Nilikuwa nalala na yoyote amepita tu mbele yangu, borake amenipe pesa. Nilikuwa nalala tu na si mtu mmoja ama watu wawili walikuwa wamelala na mimi. Mtu anakudanganya nitakupea pesa, nitakuja kukuchukua twende mahali fulani nikusaidie, na ni uongo. Kapelekwa kwa mganga. Wa mganga akaniambia, akaniuliza kuna shida gani? Nikamwambia mimi matatizo, mashida, pesa
Fulus.
sina, yani furus ndo shida. Pesa miko oh, sijui nitamwambia, mwambia tu rent, pesa na mashida kwetu ishi, achana na kwetu, kwa ndugu zangu. Mi nataka nipate pesa mpaka yaani wale familia wameishi kutuita sisi malaya, takataka, jangili za watoto haziwezi saidia watu, washtuke. Hiyo tu, hiyo tu, hata usikuwe na shida. Wewe fanya hivi, enda ukuje na 1000 500 coins, 500 noti za 50-50. Mi sikuwa na pesa, sina pesa. Usiku ilibidi nilale huko kwa huyo mganga. Usiku huyo mganga akachukua simu akaniambia, ongea na simu hapa kidogo nakuja. Vile alirudi akaniambia, hao wahenga wake ama waheguzi wamesema alale na mimi, wanahitaji ule uchafu wa mimi na yeye ndo pesa ikuje. Nililala naye akachukua, sitasema aliniumiza, lakini alinifuta hivi na nguvu kama ambaye anataka kukutoa kinembe yote aiweke kando. Placenta ikakwama kwa tumbo, yakang'ang'ana itoke, haikutoka, ilichukua kama 3 hours. Nikienda kutolewa kunapatikana mpaka nyama za mtoto zingine bado ziko ndani. Unapata mpaka mgongo, ile ngozi ya mgongo iko ndani. Wanang'ang'ana, unafinywa tumbo ndo zitoke. Damu ukamwaga damu, damu mingi sana, nikaongezewa damu mbili na maji mingi.
Lakini unajua kwamba unapendeza. Do you know that?
Sijui.
Ushaiambiwa kwamba you look pretty,
Nishaiambiwa mtu akitaka kitu.
lakini mtu akupenda kuambia you look pretty?
Sijawahi pata wa kunipenda, sijaona mapenzi ya dhati, usinidanganye.
Ah, yapo.
Ingine kwa pesa
Na unapendeza, naona uko na tatu, uko na tatu ngapi?
mingi.
Na kuna uko naye mkono kwa shingo
Shingo hata ziko mbili.
na aha, alafu hapa hivi
Wa mguu.
mkono,
Mguu.
miguu zote mbili.
Mguu.
In short, uko na tatu kama ngapi?
10.
Na kila tatu iko na meaning yake? Wewe ni lini uliambiwa mara ya mwisho kwamba unapendwa?
Napendwa. Maybe ile siku nilikuwa nimeenda kuomba pesa.
Kuomba pesa kwa wapi?
Ule kijana mwenye alituachanisha kwa nyumba.
Ah. But in short, kwenye Tales by Titus 254 sisi tuna appreciate urembo wa kila mtu, na unakaa vizuri, unapendeza. Jua kwamba watu wa hii familia yangu, watu wa Tales family wanakupenda venye unakaa hivyo, alafu kuna ngozi nyororo. Ushajua hivyo kweli?
Maybe ni vile naoga na white wash. Sijui.
Alright, karibu sana kwenye Tales by Titus 254. Hapa ni nyumbani kwa Amazing Stories. Leo tumekukaribisha msichana mrembo, unavutia, ngozi unasema unaosha na ile whitewash pia inaweza tu inakuwa nzuri. Pia uko natural, hautumii any sikuoni ukiwa na zile pins, hauna makeup. Just look good mama, right? Karibu sana kwa majina kamili kwa wale ambao wanatutazama, kwa majina kamili mimi naitwa Titus Lusega. Kwa mgeni ambaye ametujoin leo hii mrembo, tueleze kwa majina ni nani na umetokea mtaa gani?
Naitwa Faith, nimetoka Limuru, Kiambu.
Ni wa Limuru, Kiambu. Lakini Kiswahili kidogo inatisha, inakaa ya kule mitaa ya pwani.
Nimekaa Mombasa for 7 years.
Aha. Lakini nyumbani kamili ni Limuru.
Limuru, but nimezaliwa Narok.
Tena Narok.
Nimezaliwa Narok, lakini nimelelewa Limuru maisha yote.
Ehe. Familia ya watu wangapi?
Sita.
Wewe ni wangapi?
Watano.
Aha. Kidogo tuelezee life yako ukianza kukua pale nyumbani ilikuwaje ndio mambo yaanze kuharibika mama?
Ilikuwa vizuri until mamangu akafariki. Hapo ndo maisha ikaanza kuwa ngumu.
Pole. So unaposema maisha ilianza kuwa ngumu, labda kidogo tuelezee ulisoma ukafika darasa la ngapi na maisha ikiwa ngumu ilikuwaje?
Kupewa stress, kutukanwa, kufanyishwa kazi hivi. Sasa like tulikuwa tuko na cousin mmoja, yeye ni mtu na pesa yake. So alikuwa anasaidia nyumbani sana. So na sisi tuko na brother yetu mkubwa, sahii ndo amefika 30. Hana chochote, hana mbele wala nyuma. So sisi tulikuwa tunaonekana hatuna muhimu, so wao ndo wa muhimu. So sisi tumeishi kuitwa majina mpaka sahii tuko watu wazima.
Kusema mmeishi kuitwa majina, ni majina aina gani?
Naitwa malaya, jangili, watoto hawana muhimu, hamwezi saidia watu hivyo. Na sasa kila mtu anajaribu vile tutasaidika sote. Hatukuwahi saidika kivyovyote vile. Bradhangu akafungwa jela. So tukabaki kwa shida na shida juu kwa juu. So kazini yangu tulikuwa tunaishi naye pale, alikuwa anapewa mapenzi special kuliko sisi.
Pole.
So sisi tulikuwa tunafanya kama kazi zote yako hapo.
Ni kama mlikuwa mmetengwa.
Mpaka sahii bado tumetengwa. Hatujai chukuliwa kimoja kama familia.
Mama, umezaliwa mwaka gani na saizi umefikisha miaka ngapi?
Nimezaliwa 2004. Nimefika leo miaka 21.
It's your birthday? Leo? Watu wa Tales by Titus 254 ni birthday yake, so birthday wishes zianze kukam mapema. Huu ni mwezi wake ambao amezaliwa, tuanze kumuwish because hapa ni nyumbani penye tunaonyesha upendo kwenye maisha. So happy birthday Faith. Mungu anakupenda.
Asante.
Jina lako peke yake linamaanisha mambo mengi. Faith kwa Kiswahili inamaanisha is it imani?
Imani.
Imani. Na kwa kweli imani itazidi kutenda mema, right? So Faith, ulikuja kudrop aje shule?
Vile tu tunapewa stress, kazi mingi, yani kazi unapewa kazi mingi mpaka huwezi focus na shule. Achana na kazi. Maneno unatukanwa daily usiku na mchana, unatukanwa usiku na mchana, mpaka unasikia tu umechoka. Ilianza na sistangu mkubwa, akatoroka, karudi wa pili, akatoroka, karudi sasa mimi. Mimi vile tulikuwa tunaenda shamba, in fact, tulikuwa tukienda shamba mahali kunaitwa Deia, tulikuwa tunaenda shamba. So alikuwa ananitukana vile sasa tulikuwa tumefuatana kwa line juu ni kama kanjia hivi, so tunapita hivyo. Nikaanza kuambiwa huo, nyinyi mnakuanga tu kama mama yenu, mna usaidizi wowote, kazi ni kusumbua na kupea watu stress. Na hakuna mtu tunasumbua, ni wao wanatupea stress. Sasa tunakaa kama sisi ndio huwa tunasumbua sana. Wakati sisi tuko na stress, hata hakuna mtu anajali, unasikia vibaya, usikii vibaya, shauri zako. Nikaona mumezidi sasa hata pia nyinyi. Wakiwa mbele yangu, nikaacha jembe ya kulima mahali kwa msitu, nikatoroka nikaenda mbio ingine vibaya sana. Na nilikuwa nimejoin form 1. Hiyo sasa ilikuwa term 1. Nimejoin form 1 na nikaacha shule. Na hivyo na hivyo.
Na hivyo ndio uliacha shule. So hapa umehepa, unaenda wapi?
Sikuwa najua kwenye naenda, nilikuwa tu nataka nitoke nyumbani kama vile hao wengine walitoka. Juu pia mi nimechoka kuitwa malaya kila saa, jangili, na hata bado uko mtoto. Nilikuwa niko miaka 12.
Labda kabla tuende sana, kwa wale wazazi ambao wanapenda kutusi watoto wao majina tofauti tofauti, nini ambacho unaweza taka kuambia? Unaweza pata mzazi anatusi mtoto, we mjinga huyu, Wewe malaya hii. Maybe kuna kitu unaweza taka kuambia kabla tuendelee sana.
Si vizuri kuita mtoto majina. Hiyo majina itakuja na stick kabisa na ndo ikuwe ukweli. Vile unaita huyo mtoto. Mimi niliitwa hivyo na nikakua.
Right, tuendelee sasa. Umetoka shule, haujui mahali unaenda, safari ulianzia wapi?
Vile nilitoka nyumbani vile nilitoroka kutoka kwa shamba, nilienda nyumbani kwetu. Nikapata wifi yake mamangu, hasa ule msichana ameolewa na anko yangu. Nikampata huko, alikuwa amefunga nyumba akasema hakuna mtu anaingia huko. Yu alipigiwa simu na nyanyangu akaambiwa nimetoroka. So afunge nyumba, isichukue nguo niende. Unajua sasa ni nyumbani kwetu, ninajua kila kona. Nikaenda nyuma ya nyumba, nikavunja mbao na nikaingia kwa dirisha. Sasa nilivunja mbao, nikaingiza mkono, nikafungua dirisha, nikaingia ndani, nikatoa nguo na nikatoroka. Kuna anko yangu sasa mwingine, achana na huyo mmoja, kuna mwingine sasa wako wawili, ni wawili. Sasa huyo mwingine mdogo wake, bibi yake ndo alinichukua akanipeleka kwa brother yake, akanificha huko. The following day akakuja akanichukua akanipeleka sasa kwa wifi yangu mimi. Mama msichana mwenye alikuwa ameolewa na brother yangu before aende jela, ndo nilikaa na yeye huko kwa miezi 6. Alikuwa amenifungia ndani. So ile time niliamua kutoka, acha sasa nitoke nione dunia, hakukubali. Sasa mimi nilikuwa nafuata, akisema twende hivi, tunaenda. Fanya hii, nafanya. Ni kama ambaye ninacheza na tune zake. Akanipeleka kwa kazini yake at first. Alikuwa yaani kuniintroduce kwa wanaume, nijue maisha huku nje. Akaniintroduce kwa kazini yake wa kwanza, nikakataa vile alikuwa anataka. Akanikasirikia. So vile tulirudi kwa nyumba hakuwa ananiongelesha. Tukanyamaziana kwa maybe wiki mzima. Akanipeleka kwa kazini yake mwingine Nyahururu. Akaniambia huyu anakuanga na pesa, huyu ni mzuri, sijui ni nini hivyo. Sasa vile utakubali kuwa na mahusiano na yeye. Nikakataa. Tukakasirikiana, tukarudi Nairobi. Na akanionyesha kazini yake mwingine wa Kantafu. Nikakataa, tukarudi Nairobi. Sasa vile niliona sasa the more nakataa the more anataka kuniachanisha, yani kuniachilia. Ikabidi nikubali kazini yake mwenye alikuwa Githurai 44. Ndio sasa nililala na yeye, virginity ikatokea hapo.
Hivyo tu. Hii kulala na yeye ilikuwa ya lazima ama ilikuwa ile ya kusikizana?
Ilikuwa ni si kulazimishwa eti kuja ulale na mimi hivyo. Ilikubali nilale na ilibidi nikubali juu ninataka kwa kulala na kwa kukaa. So singekataa. Juu singekataa nitaenda wapi? So ilibidi nikubali. Siku moja nimekaa nyumbani, kazini yake mwenye ako, tulikuwa tumeenda kumuona Nyahururu. Alikuwa anaishi Mombasa, akanipigia simu. Akaniambia kuja AA, iko Mukuru kwa Njenga. Akaniambia kuja AA, nikaenda na yeye. Nikaenda mpaka AA. Akaniambia ingia kwa gari twende tukatafute mahali kwa kukula. Nikaingia kwa gari. Hiyo gari haikusimama, mwisho ilisimama ni Mombasa. Na hivyo ndo nilijua Mombasa.
Ukawa umeingia pwani Mombasa. So kuingia Mombasa, nani anakuhost hapa ama kuna?
Nilikaa na huyo kazini yake siku 2. Kumbe alikuwa na bibi. Lakini bibi alikuwa amerentiwa kanyumba ingine. Sasa huku kwake ni kwenye analetanga wasichana wake. Sasa vile tulifika Mombasa hakulala na mimi. Alienda kwa huyo bibi akakuja asubuhi kunidanganya. Sijui nilishikwa na polisi usiku ndo nimerudi sahi. Akalala na mimi hiyo siku. The following day akaniambia nirudi zangu Nairobi.
Unarudi Nairobi aje? Na yeye ndiye amekupeleka Mombasa. Unarudi fare gani? Amekupea doo ya kurudi nayo Nairobi? Alikupea mpaka fare?
Alinipea 3,000, akaniambia hii 1,000 lipa gari, rudi Nairobi. Juu sasa mimi narudi kazini, alikuwa anafanya na Shell. Mimi narudi zangu kazini.
Nikamwambia ina shida, acha nirudi, juu hata nitaulizwa. Vile nilirudi nilipata nimepakiwa mizigo yangu yote. Ambayo haya, chukua mizigo nenda. Rudi huko kwenye ulikuwa.
Ukirudi Nairobi. Tena Nairobi nao tena wamekuambia yes.
Nimerudi kwa wifi yangu. Nikaambiwa chukua mizigo yako toka uende. Rudi kwenye ulikuwa.
Intention yake kwanza huyu jamaa kupeleka Mombasa ilikuwa nini?
Kulala tu na mimi hivyo tu.
So huku umefukuzwa kwa nyumba, umerudishwa Nairobi, Nairobi pia wamekukataa. Yeye Mombasa amekutoa, amekuambia anarudi kazini. Mama, unaenda wapi?
Hakuna. Hizo 2,000 ndo watu wengi wameuliza sana nilikuwa natoa wapi data na MB. Hizo 2,000 zilinisaidia. Almost sijui juu chakula nilikuwa naombaomba. Hizo saa nanunua ka credit, ka data, naingia. Unajua Facebook iko na nini mode, free mode.
Free mode.
Na nilikuwa nimeiba simu ya brother yangu mwenye alienda jela. So nilikuwa niko na ka Samsung but iko na natumia betri ya simu ya kiswaswadu hiki, simu ya batoni.
Katulituli na.
Sasa nilikuwa natumia hiyo betri na iboost na kikaratasi kikubwa sana sana eka. Vile nilifukuzwa nilienda kulala kwa matatu za Githurai. Ikienda Githurai naenda nayo, ikirudi narudi nayo. Kama ni mchana ona mchana huwezi shinda kwa gari. So nilikuwa naenda nikizunguka. Alafu na kama nikuoga nilikuwa naoga kwa kanjo. Hapa sijui kunaitwa ni sio OTC. Hii building ilikuwa iko na neti.
Pale BS.
Hapo kwa hizo gari za Nakuru. Opposite si kuna kuanga na choo za kanjo.
Zile choo za kanjo.
Nilikuwa naoga hapo kila siku, kila siku, kila siku. Nilikuwa naoga hapo. Mpaka nilioga hapo mwezi mzima. Nilioga hapo mwezi mzima, nilikuwa nikilala mpaka katikati ya basi mbili ama chini ya basi. Siku moja nikizunguka hivyo kwa kuzurura kwa matatu, kijana akanisalimia aniuliza unaenda wapi? Nikamwambia siendi mahali, ni vile sina saa kwa kulala. Ndio maana nazunguka na gari. Kijana akaniambia mimi nitakupea kwa kulala usikuwe na wasiwasi. Na niko kwenye period zangu. So nililala naye nikiwa na damu ndo nipate kwa kulala na kwa kukula. Hiyo siku asubuhi nikafukuzwa.
We, so yani kila mwanaume unayemtarajia kwamba atakusaidia inakuwa kwamba ni kutumia, na akishakutumia anakuacha.
Na hivyo. Sasa kukula sana sana ilikuwa ninaenda mahali najifanya nimepotea njia, naomba chakula. Naenda kwa hoteli najifanya nimezubaa, naomba chakula hivyo. Ndo nilisurvive mwezi mzima. Nilikuwa nimekaa kwa hizo choo, nikakaa nikafikiria wifi yangu. Nikakumbuka kuna namba alikuwa amenipea, ananiambia mwanaume anapenda wasichana sana, so if niko interested niende nimtafute. Saa hiyo alikuwa ameniambia before anifukuze, alikuwa ameniambia huyu mtu anakuanga na pesa, mtafute, akuwe akitupea pesa. Umeelewa? Saa mimi sikumtafuta hiyo time nilikuwa huko. Mimi nilikujanga kumtafuta saa niko kwa shida kabisa kabisa kabisa. Huo mwezi mzima umeisha. Nilimtafuta ule kijana. Nikampigia simu nikamwambia mambo. Mi naitwa Lucy. Sasa kulingana na vile ninasikia anapenda wasichana, pia yeye akajifanya ananijua. Oh, Lucy wa Pipeline, nimekukumbuka. Uko wapi? Nikamwambia niko town. Ulikuwa umesema tuonane. Oh, by the way nilikuwa nimeset date leo, si ukuje hapa Chokaa. Mimi nikaingia choo za kanjo, kavaa nguo. Sasa hapo nilibidi nivae kama mtu mzima, suruali mpaka imekatika katika. Zile mnaita ragged.
Rugged, yeah.
Nilivaa hivyo ndo nionekane mi ni mtu mzima. Na niko na miaka 13. Nikaenda mpaka Chokaa. Tukapatana na yeye. Usisahau bado nilikuwa kwa period zangu. Tukaonana na yeye hiyo siku. Tukaenda tukaongea.
Sasa siku ikienda kuisha akaniambia, "Oh, nimekupenda sana, uko mzuri, usiende, twende ukakae kwangu." Mimi nikasema ndo vizuri. Yaani nashukuru sana. Juu sasa hapa nimepata kwa kukula, kwa kulala bila stress. Sikuwa najua sasa ndo shida zinaanzia hapa. Juu vile niliingia kwa hiyo nyumba, aliambia watu wao mi ni msichana wa kazi. Lakini huko ndani analala na mimi na bado nafanya kazi na nakaa na watoto wake wawili. Na yeye hakuwa ananilipa. Alinipea 3,000 mara moja peke yake, hajai nilipa tena.
Hii ikawa ni kwamba anakutumia, at the same time wale wa nje wanaona kwamba wewe ni mfanyikazi, lakini sasa wewe ni kuvumilia juu ulikuwa unatafuta makao.
Mfanyikazi. Nikakaa hapo. Alilala na mimi nikiwa kwa period hiyo siku tulipatana. Alilala na mimi hivyo hivyo.
Hakuogopa. Ah, wanaume jo. Ehe.
Alilala na mimi hivyo hivyo. Tukakaa, nilikaa huko. Sasa mwezi ikielekea kuisha, nikapata niko na mimba. Sasa the more tunakaa, the more tunakaa, nilikaa kama miezi 3, 4 huko ama 5 ikienda sana. Juu nilienda hospitali ndo nikaambiwa uko na mimba. Nikakuja nikamwambia huyu bwana. Akaniambia chenye wewe unahitaji ni Mungu na air, kupumua na Mungu wako. Kaambiwa nitoke niende.
Wakati uko na mimba
Nilishindwa nitaanza wapi na nitaambia nani, na sijawahi zaa. Ndo ninaona maisha.
na uko na miaka 13.
Sina hata ID. Hata siko karibu kuona ID. Nilirudi nyumbani. Si kwetu. Kuna ule kijana wa vile tulikuwa tunaitana boyfriend na girlfriend tukiwa primary. Nilirudi huko. Nikajificha kwa huyo kijana kama siku chache. Sasa huko kwao huwezi ongea juu ya mzazi. Na yeye ako shule, mi siko shule. Ikabidi niende zangu. Nikarudi tena kwa huyu bwana nikamwambia itabidi unisaidie liwalo na liwe. Sasa sina otherwise. Hakukubali nikae, akaniambia toka uende. Sikutaki hapa ndani. Kachukua na mimi na miguu yangu mpaka town katikati. Nikaenda kutafuta vile nitasaidika. Niko na ile simu ile ya ka Samsung.
Baton.
Ilikuwa ka touch kadogo ka Samsung.
Oh, okay. Yes.
Tule tudogo hiyo time. Nikaenda mpaka hapo nikafungulia simu. Nikamtafuta ule cousin yake wifi yangu. Akaniambia nimekuja Nairobi, kuja tuonane. Kuja sijui side za fedha. Kuja hizi side za fedha. Sikuwa najua hiyo time ilikuwa inaitwaje, nimejua juzi juzi. Nikaenda mpaka huko fedha, tukapatana, tukaonana na imagine nikalala naye tena kwa guest house. Lakini saa alikuwa ameniambia tutaenda na wewe Nakuru, ukuwe ukiishi huko. Nikasema ni afadhali kuliko nilale nje.
Lakini kabla tuendelee sana Faith, hukuwahi angalia like upate like dem tu mwenye unaweza enda uelezee shida zako? Niko sure kwamba pale town not everybody, niko sure kwamba ni ngumu sana. Mbona hukuona kwamba unaweza uliza mwanamke umwambie mi napitia hili na hili, ikawa tu kwamba unaangalia machali peke yao ndio unaona maybe ndio wanaweza kusaidia?
Wanawake I think sometimes wanakuanga na madharau towards wanawake wenzao. So sijai kuwa interested kuwa na marafiki ama hata kuongea shida zangu. Sikuwahi.
Okay, huyu pia akalala na wewe.
So nilikuwa nadhani huyu atanisaidia afadhali maybe hafikiri kama hao wengine. Asubuhi aliamka 6, mi nilikuwa nimelala. Aliniacha guest house. Nilikuwa naamshwa na mtu wa kuosha saa 4. Nikamwambia yule kijana tulikuwa na yeye ako, ambao si alienda kitambo sana. Nikampigia alikuwa ameniblock. Nikabaki fedha peke yangu. Sina fare, sina chochote hiyo time. Sasa mpaka pesa zishaniishia, sina anything. Sina chochote. Nilikaa hapo hapo kwa stage Nikingoja saa vile naweza fika town. Ukiulizwa na conductor unaenda wapi? Sema hakuna, niko tu sawa. Ndio saa nikaamua kuongea na conductor nikamwambia naenda town but sina fare. Mwenye nilikuwa nimekuja naye hapa ameniacha na simu yangu imezima na hapa hakuna mahali naweza charge. Ndo akaniambia mi kitu naweza kusaidia nayo, unanipigia set gari, unajifanya wewe unaenda mpaka gari ijae. Ikishajaa ushuke, kwa hiyo kiti umekaa mtu akae, alafu wewe nikuweke kwa sambaza. Hivyo tu. Nikamwambia mi haina shida, mi borake nifike town. Nikafika town, nikasema leo it is what it is. Sikai Nairobi tena. So mi nilikuwa nadhani Mombasa ndo kuzuri zaidi. Nikatafuta mahali nikachaji ile simu. Sasa nilikuwa nimeweka simu kwa charging, nikaenda kusimama hapa kwa wasichana wenye huwa wanajiuza. Wanaume wanafikiria pia mimi niko the same, niko hapo kwa hiyo biashara. Mmoja akakuja akaniapproach na bado niko na mimba. Mmoja akakuja akaniapproach, akaniambia mambo, unataka aje? Nikamwambia a, mimi niko na shida zangu, naelekea Mombasa lakini fare ndo sina. Akaniambia kuja nikusaidie, mimi kama utanisaidia na mimi nitakusaidia. Akaniambia, nikamwambia ni sawa. Nataka tu 1,000 tu ndo inahitaji, si pesa mingi, sitaki mingi, 1000. Akaniambia ni sawa, kuja. Tukaenda kwa guest room. Tukafanya chenye tulifanya. Akaniambia acha dakika moja nikutolee pesa nakuja. Na hivyo ndo alienda.
Ukawa umetumika tena.
Nikarudi hapo hapo tena. Nikasema hapa naweza angukia mwingine basi atanisaidia. Nikarudi hapo hapo tena. Nikapata mwingine. Akalala na mimi hivyo hivyo. Akanipea hiyo 1000. Tena akachukua simu mahali nilikuwa nimeacha, nikapanda gari za Genesis. Mimi mpaka Mombasa.
Na huu wakati hao wanaume mnalala na wao wanatumia protection?
Si wote.
Hawa wawili ambao mlipatana pale ukijaribu kutafuta ile 1000 bob ya kupeleka Mombasa, walikuwa wanatumia protection?
Hao wawili walitumia, lakini hao wengine sidhani.
Okay, umepata gari, nateremka Mombasa, uko na mimba.
Nilikuwa tumekaanisha na kijana. Kijana Mdigo hivi. Sijui ni Mdigo ama kabila gani, Mijikenda tuseme, Mijikenda. Sasa alikuwa amekaa hapa, mimi nilikuwa nimekaa hapa. Akaanza kuniongelesha, oh, unaenda wapi? Nikamwambia, mimi naenda tu Mombasa, mimi naenda borake nimefika Mombasa. Ni hivyo. Vile sasa tunaenda tukiongea, nikaambia tu Mungu, sasa hapa mimi kitu nataka ni anitongoze juu sina kwa kuenda. Nione kama ni kumfuata nitamfuata. Sina, like literally sina, na sina mtu najua Mombasa. Sasa Mungu tu saidia nitongoze. Mungu naye ni nani? Ukiomba anakupa.
Msichana mrembo hivi hata wewe kweli unafikiria alikuwa angekataa?
Kijana akaanza kunishikashika, tukaongea. Akanishika mpaka tukafika Mombasa. Akaniuliza, unaenda wapi? Nikamwambia sikuwa naenda mahali juu. Sasa ilibidi niongee kwa urongo na ukweli kidogo nachanganya ndani.
Ukweli.
Nikamwambia sikuwa na kwa kwenda na simu yangu imezima. Nini nini, sijui nitafanya aje ama nitaanzia wapi. Akaniambia we twende. Kuja nitakusaidia twende Lungalunga. Mimi nikamfuata mpaka Lungalunga na sijui Lungalunga ni wapi. Tukachukua na mimi naye mpaka Lungalunga. Vile nilifika huko naambiwa ujifunike maleso usionekane uko na nguo fupi sana. Akaenda akaambia wazazi wake eti mimi ni bibi yake na niko na mimba.
Hey. Ulifeel aje wakati alikuintroduce hivyo? Nakumbuka kwamba Mombasa haukuwa na mahali ambapo unaenda.
Nilifeel weird. Nilifeel weird. Juu sitatujua ni siku ya kwanza.
But ushaintroduciwa na imesemekana uko na mimba yake.
Na unijui. Akasema hebu kwanza nikae nitulie juu sasa huo ndo mtu sasa naweza sema atanisaidia mbele nyuma. Vile jioni ikafika time ya kukula supper.
Ndio sasa nikasema I think huku kuna shida mingi kuliko kwenye nimetoka. Juu twala kibakuli kidogo ile mtoto huwa anaekewa malenge. Tunakula familia mzima na sima. So ni hivi nakula. Kuguzisha tu nakula. Na ndio hivyo siku inaisha. Kulala kama nyumba ilikuwa ni ya matope wameweka carpet. Tunalala kwa hiyo carpet watu kama 10. Nyanyake, nyanya ya nyanyake, mamake, babi yake, twalala sote hapo. Nikasema huku siwezi. Hasa afadhali kwenye nilikuwa nalala kwa street barabarani. Huku siwezi.
Nje kule nitajitegemea.
Siwezi. Nikaa siku ya pili, nikamwambia nataka kuenda zangu. Nikamwambia hii mimi huku siwezi. Akanipeleka kwa sister yake akaniambia huku unaweza lala vizuri. Sasa shida ni kuna watoto. Hata privacy hakuna. Hata ukivaa nguo sijui utavaa aje. Hakuna. Sasa sijui itakuwaje. Hiyo siku ya pili ikabidi nikae. Siku ya tatu nilimwambia siwezi. Siwezi. Nikamwambia nipe fare niende zangu. Nikahakikisha nimecharge simu vizuri. Alinipea 400. Akaniambia hutaki, weza enda. Mimi huo nikachukua gari kutoka Lungalunga mpaka Likoni Ferry.
Na hii wakati wote ambao mmekuwa na yeye, mlionana kimwili?
Juu hakukuwa na privacy.
Lakini unataka kusema kwamba kungekuwa na privacy,
Ningelala na yeye juu ni kwao na amekusaidia. Sasa mimi niliishi kujua watu wanalipana hivyo.
Ukilala ukiwa na mwanaume akikufanyia kitu kumlipa ni
Kumpa nyapo.
Pole. Unacheka lakini najua kwamba ni nzito. Naam. Umefika Likoni Ferry na hakuna mahali ambapo unaenda.
Nikachukua kale kasimu kangu. Vile nilichukua simu yangu nikasema unajua sasa itabidi hata kama nina maringo mengi nitafute huyo kazini yake wifi yangu. Achana na ule wa kwanza nililala na yeye Githurai 44. Achana na huyo wa pili nililala na yeye wa Shell. Wa tatu sasa. Nilitafuta watatu. Huyo watatu nikampigia simu. Nilitafuta tu namba. Vile huwa kama vile huwa unaambiwa jaribu hii namba na unakosa kusave. Sasa ndo nikaanza kuitafuta, nikaitafuta. Nikampigia simu nikamwambia, hey, by the way niko huku, niko Mombasa nimekuja kutembea. Sikumwambia nimekuja kuishi, kutembea. Kaniambia uko side gani? Niko hivi ferry, but sijui wewe unaishi side gani nikuje nikutembelee. Akaniambia niko Magongo. Nikasema sawa. Si nitakuja kukutembelea? Haya. Sasa una singeenda direct. Before nishuke Mombasa, yule tulikuwa tunatongozana na wanaume Facebook. Niliingia kwa Facebook yangu na free mode, nikatafuta mwenye alikuwa ananitongoza nikiwa Nairobi. Hiyo hiyo siku. Yaani tuliongea hiyo siku na tukaonana hiyo siku. Akaniambia mimi niko Kongowea, fanya ukuje. Sasa napiga mahesabu sina fare. Sina kabisa.
Na siwezi mwambia.
Na siwezi mwambia ataona we ni mrongo, nataka kukula pesa yake. Nilienda pale kwa stage ya kwenda Kongowea. Sasa ikabidi nijifanye nimepotea njia, sina pesa. Nifanye kusaidiwa. Nikasaidiwa nikaambiwa, ingia hapa, haina shida dada atakuweka mpaka mahali unaenda. Inaonekana umechoka sana. Mimba ilikuwa almost miezi kama 4 ama 5, 4. Sana sana 4, juu haikuwa inaonekana vile. Nikafika huko Kongowea, nikampigia niko Kongowea. Akakuja akanichukua, kumbe alikuwa anaishi tu huko soko ndani. Nikakaa huko, kalala naye siku 2, 3, 4 hivi. Akaniambia amefutwa kazi, haezi nisaidia tena. Sasa kitu nitafanya ni kuenda zangu.
Mahali hizo siku mbili tatu chache amenisaidia, imetosha. So mi nichanganye niende zangu.
Hiyo time ashakutumia na pia hajatumia protection.
Mm.
We. So kazi amefutwa. Wakati tu wewe umekuja akalala naye siku 2, kazi akafutwa. Ah. Okay.
Nikatafuta yule kijana kazini yake wifi yangu, nikamwambia si nikuje leo niko free. Akaniambia kuja hata niko nyumbani. Mimi huyo nikachukua karatasi, sasa unajua bado niko na utoto ndani yangu. Ndio nimetoka kutoka shule juzi juzi tu. Nikachukua karatasi na kalamu, nilitoa tu note. Nikamwandikia, oh, nimeenda kwa kazini yangu, nitakujia hii bagi yangu, ama nilikuwa na bag, ilikuwa na nguo sijui sita. Nitakujia siku fulani ama nikipata time. Nikaacha nimeiekelea kwa bag. Na nikaacha bagi yangu huko kwake nikaenda. Sikutaka kuonyesha ule kijana nakuja kuishi.
Ule
Sasa nataka kujifanya nimekuja kutembea. Vile nilifika akaniambia huku si kwangu, huku ni kwa brother yangu. Kulikuwa kwa brother yake. Sasa yeye vile brother yake huwa anasafiri sana, saa time ya kukaa kwa nyumba hakuwa anakaa. Sasa ndio yeye alikuwa anakaa huko. Sasa kukuja ni maybe mara moja kwa miezi 4 ama 5. Sasa ndio ikabidi nimkalishe chini nikamwambia, acha nikwambie. Mimi niko hivi na vile na siwezi rudi nyumbani. Liwalo na liwe, hata nipigwe vita siwezi rudi nyumbani. Akaniambia weza kaa huko. Vile aliniambia tunaweza kaanisha, nikasema afadhali. Niko sawa. Mimi huyo nikaendea mzigo wangu Kongowea. Nikakuja nikakaa, tukakaa kama miezi 3 hivi ama 2. Bado sijazaa. Bado sijazaa. Hata si miezi, tulikaa mwezi moja na nusu. Tukafukuzwa mimi na yeye.
Na huku mimba bado ina
Inakuwa na bado nalala na yeye. Kwa tunalala pamoja. Tukafukuzwa mimi na yeye. Vile tulifukuzwa tukaamua kuchukua karoom ka 2500. Tukaanza kuishi. Juu nilikuwa nimeanza kazi ya hoteli nilikuwa nalipwa 150 na huyo kijana yeye alikuwa bado anatafuta kazi. So mimi nikipatana naye hakuwa kazi. Alikuwa anatafuta. Na mimi nilikuwa niko kazi ya hoteli, nalipwa 150 kila siku, naingia 6 natoka 6. So hiyo 150 ndio ilikuwa inatupea chakula. Mpaka nikakuja nikasikia siwezi tena. Nikuja nikachomeka huku na joto kwa mwili. Nikaona siwezi, nikaachana nayo. Vile niliachana nayo ikabidi nikae kwa nyumba. Na yeye Mungu akamjalia akapata kazi. Sigas. Alikuwa analipwa 13,000 per month. 13,000 per month, kwa wiki anapewa 1500. Sasa hiyo 1500 ndio ilikuwa inatupea chakula ya wiki mzima. Tukakaa na yeye, tukakaa, nikielekea kujifungua. Vile nilijifungua hatukuwa na chochote. Sisi hata kwa nyumba tulikuwa na mattress inakaa. Sijui inakaaje. Mattress hata ukilalia unasikia bado uko kwa floor.
Kale kaulimi yani.
Bado uko kwa floor. Tuko na gas, haina grill. Kuna sufuria, hatuna kijiko. Hatukuwa na chochote. Yaani tulikuwa tuna survive na chakula za vibanda. 30, kula chapati surwa, maisha iendelee. Nikakaribia kujifungua. Lakini sasa vile alikuwa anapata hiyo 15, tulikuwa tunanunua kitu moja moja. Mpaka nikakaribia sasa leo ni ile siku ya kujifungua. Nikaenda hospitali. Na nilienda hospitali tukaanza na mleleo. Mleleo nikaambiwa mtoto hasikiki. Wewe fanya uende Makadara. Ile tulifika Makadara nikaambiwa wewe mpaka upigwe scan emergency. Sasa hiyo nguvu ya kusubiri emergency sikuwa nayo, sikuwa nayo kabisa. Ikabidi nizae. Nipelekwe kwa kuzaa huko kwa labor room. Nikakaa huko kama 1 hour, nikajifungua.
Siwezi kuambia nilijifungua nini. Juu mtoto alizaliwa vipande vipande. Alikuwa ameozea kwa tumbo for 3 months.
Pole. Ukawa umepoteza mtoto ambaye umekuwa ukitaabika na yeye,
Nimekizunguka naye nikilala na watu nipate kusaidika.
ukizunguka na yeye, ukilala na watu.
Kapoteza.
Pole.
Placenta ikakwama kwa tumbo. Yakang'ang'ana itoke. Haikutoka, ilichukua kama 3 hours. Nikienda kutolewa, kunapatikana mpaka nyama za mtoto zingine bado ziko ndani. Unapata mpaka mgongo, ile ngozi ya mgongo iko ndani. Wanang'ang'ana, unafinywa tumbo ndo zitoke. Damu, ukamwaga damu, damu mingi sana. Nikaongezewa damu mbili na maji mingi. Sikukufa, bahati ya Mungu. Vile niliamka asubuhi, nilikuwa nimefura uso, kufura ile ya kufura. Nilikuwa nakaa yellow somehow. Nikaambiwa na daktari, mnunue hizi dawa ndio upate kurudisha nguvu na damu. Unajua hatuna pesa, hatuna anything, hatuna, yani hatuna. Juu nilizaa Oktoba tarehe 2, 2019. Hatuna anything. Hata hizo dawa hatukununua. So daktari alikuwa anakuja ananiuliza, "Ah, Faith umemeza dawa?" Namwambia eh, lakini sijameza juu hatuna anything na hatujanunua hata hizo dawa. Juu alikuwa anakuja kuniona mara moja kwa siku anaenda. Nilikaa hospitali one week, alafu nikatoka. Karudi na yeye nyumbani. Kenda nikakandwa na mkunga, mwili ikarudi sawa, kachomwa. Saa hatuwezi afford madawa, ikabidi tutumie mtu. Katengenezwa mwili ikarudi sawa. Hatukumaliza wiki, kijana Mungu akamjalia. Alikuwa conductor, akakuwa driver. Akakuwa akitengeneza pesa vibaya sana. Kwa siku angekuwa anatengeneza maybe 10K, 20, yu gas akiuza, anauza pia na mitungi yake juu. So alikuwa na pesa sana. Nikamwambia juu nimekaa nyumbani sana, nishazaa, tushamaliza, si niende tu shule. Kapelekwa hii shule Kisauni Polytechnic, kafanya catering. Nilivyokuwa nafanya catering, sikuwa ile kasimu nilikuwa niko nayo, ilikuwa hiyo simu niliibiwa nilipeana kwa club nikiwa nimeshindwa kulipa Del Monte ya 300.
Ulienda kuchukua Del Monte kukunywa kwa nini?
Nilikuwa natafuta mtu wa kulala na yeye nipate pesa hiyo siku.
Oh, so ukachukua ile Del Monte ile ya kutega.
Nijifanye niko busy. So hiyo simu nilichukuliwa na waiter. Nilichukuliwa na waiter. Juu nilishindwa kulipa Del Monte. Sawa, vile tulipata pesa ndo nikanunuliwa simu. Nilinunuliwa simu mingi, mingi sana. Juu sasa vile alianza kupata pesa, akaanza kutoka nje. Mi niko shule, anatoka nje. Sasa ni kama vile ufanyie mtu kitu mbaya, but unaona mi ndo naifanya. Akaanza kusema mi namcheat nikiwa huko shule. So nilikuwa napigwa daily na simu zinapigishwa ukuta daily, like kila siku, kila siku, kila siku. Ananipiga, ananipe pesa, nanunuliwa nguo na viatu na simu mpya. Napigwa kila siku. Ikakuwa kama mazoea. Na sasa mtu anakupea 5,000 after kufanya hizo zote, ninaenda wapi? Ni nikae hapo. Juu sasa nikishatoka sina otherwise, sina mtu mwingine. Sasa vile aliendelea hivyo kucheat, anasema ni mimi na cheat, nikaamua sasa si ni hivyo, kila mtu acheat kivyake.
Nifungue.
Na mimi nikatafuta huyo mwenye alikuwa anipeleka shule wa bodaboda, ndo nilianza kulala naye. Nikaanza kulala na huyo kijana wa bodaboda. So siku moja akanipigia simu around saa 2.
Huyo kijana hakuwa amefika, akaniambia kuja hapa nyuma. Nikienda hapo nyuma, tulilala, hiyo hata siwezi ita kulala. Tulifanya hiyo ngono tukiwa tumesimama kwa kibanda. Nikarudi kwa nyumba, si kuoga, sikuwa najua kuna kuoga. Hasa vile nilienda kuvua nguo hiyo uchafu ikateremka. Nilipigwa vita, mpaka shingo ikakaa hivi. Nilipigwa vibaya sana, vibaya sana. Tukahama juu ya aibu na hataki nionane na huyo kijana tena. Tukahama, tukaenda kwa bedsitter. Sasa vile tulihamia huko, sasa siona ako na pesa hiyo time, tukanunua vitu, tukajaza kwa nyumba, kila kitu. Yaani sahii tuko stable, financially stable, lakini vita ni kila siku, kupigana usiku na mchana. Siku moja amekuja akiwa amelala. Alikuwa amelewa vibaya sana. Akalala, nikachukua simu yake, nikafungua messages. Nikaona kumbe anatokanga nje na si mmoja ama wawili. Sasa vile nilimuuliza asubuhi, nilipigwa, nikarushiwa pesa na nikaambiwa nimeenda kwa malaya zangu, we tutaonana baadaye. Hiyo harakati ya kulala na huyo kijana ndo nilipatia mimba.
Tena mimba ya pili sasa. So kijana huyu wa nje ndiye alikupea mimba? Huyu wa pikipiki? Okay.
Nikang'ang'ana na yeye na huyo kijana. Bado tuko kwa nyumba moja na bado nalala na kijana wa bodaboda. Na yeye tuko kwa nyumba moja na bado ako na mumama. Sasa ameachana na wasichana amekuja kwa mumama.
Na mkifika kwa nyumba mnalala pamoja?
Eh.
Tendo mnashiriki?
Mm.
Na.
Lakini nilikuwa napigwa. Hivyo hivyo hata ukilala na yeye. Anaweza kupiga ako juu yako na bado atakupiga. Unaelewa? Yaani mko busy mnafanya hiyo mahusiano. But ujaribu tu ufanye kitu tu stupid. Unapigwa ngumi hapo unakaa straight vile anataka. Ukiwa hivyo hivyo hata anaweza maybe umekataa kama vile mtu akwambie hebu tubadilishe position ukatae. Anainuka hivyo hivyo anakutandika na ukae vile anataka. Siku moja nilimkalisha chini nikamwambia jua vile tunafanyanga si vizuri. Hatufanyangi kabisa kabisa vizuri. We kila saa ni kunipiga, kunipiga. Akaanza mambo sasa na pombe. Sasa sijui anataka apunguze stress ama. Akaanza na mambo na pombe. Akaona maybe I think sijui kama aliona ama sijui, mi sijui aliona aje. Sasa ikaanza anakunywa mnazi na hizi zinaitwaje cups zinaitwaje keg eh. So akaanza kukunywa mnazi na keg, akaanza kukojoa kwa kitanda. Mimi daily naosha mattress na downy naanika nje daily daily. Unatandikwa, unaosha mattress na unanunuliwa simu mpya na unapewa pesa na nakwambia nimeenda kwa malaya wangu, tutaonana nikirudi. Kila siku huo mtindo nilifanya kama miezi 8.
Na wakati huo uko na mimba.
Hapo haikuwa inaonyeshana kabisa kabisa. Yaani before hata hiyo mimba ipatikane, bado alikuwa akikojoa na bado nilikuwa naosha peke yangu. Naanika juu sasa sitaki aibu na sina kwa kuenda. So nilikuwa naosha.
Huyu mwanaume mwenye tunaongelea alikuwa na miaka ngapi?
Hapo hiyo time alikuwa 23.
Mwanaume wa 23 na anakojoa kama ni sawa.
Alikuwa akikojoa na mimi naosha juu sasa sina otherwise. Siku moja akaniambia twende out. Twende out leo at least usipigane for once. Tukaenda out Mtwapa. For the first time kufika Mtwapa sasa. Tukaenda kwa club ya strippers. Huko ndo tulienda. Tukaona ni saa 10, ni around saa 9 na tumelewa sana so haina haja ya kurudi nyumbani. Tafute tu guest house. Akanunua sigara packet mzima, tukavuta yote. In the like 10 minutes tukaivuta yote.
Tukaenda kwa guest house. Guest house kuamkia asubuhi saa 4 tunagongewa mlango, alikuwa amekojoa kwa kitanda. Akaambia hao wasichana wa kusafisha ni mimi, si yeye amekojoa. Tukafukuzwa na tukaambiwa before tuende tufue hizo bed sheets. Nikafua bed sheets, tukaenda nyumbani. Sasa vijua makasiriko, nimesema si mimi ni yeye, na yeye anasema si yeye ni mimi, akanipiga. Sasa siku moja nimekaa nikasema, imagine hii maisha sasa itakuja kuniua. Hapo sasa ndo nina realize niko na mimba ya miezi 2 ya yule kijana wa bodaboda. Unajua nalala na huyu bwana kwa nyumba na bado nalala na ule kijana wa bodaboda na bado nalala na baba mwingine wa 80 years.
Hey, Faith. Mbona ulikuwa unalala na huyu jamaa wa bodaboda kwanza?
Huyo wa bodaboda nilikuwa nadhani ninampenda at first, nilikuwa ninadhani ninampenda. Huyu nilikuwa nalala na yeye kwa ajili ya chakula, pesa, shule, mavazi, kila kitu, like lifestyle.
Mgani? Huyu wa 80, huyu wa boda,
Ah ah. Huyo mwenye anakojoa kwa kitanda.
huyu wa kukojoa kwa kitanda. Lakini huyu wa boda, huku ndio mapenzi ilikuwa.
Eh, nilikuwa nadhani. Nilikuwa nadhani.
Mzee wa 80 mlipatana wapi?
Huyo mzee tulipatana kitambo sana. Tulipatana vile nilikuwa Magongo.
So mnasaidianaje na huyu mzee? Mzee wa miaka 80 jamani.
Huyo mzee alikuwa akinisupport. Ananipea pesa kidogo hapa na pale.
Mzee wa miaka 80 ako na uwezo wa engine kuguruma?
Hapana. Hapana, nilikuwa nang'ang'ana hivyo hivyo.
Fe.
Nilikuwa nimemweka kama backup in case of anything.
Wewe ulikuwa unang'ang'ana aje? Alikuwa yeye alipenda nini sana huyu mzee wa miaka 80?
Hapo nilikuwa mtoto mdogo. Hapo nilikuwa mtoto. Acha turudi nyuma kidogo nikueleze vile tulipatana na yeye. Sawa. Ona vile nilienda Magongo kwa ule kijana, kwa huyo kijana huyo mwenye nimekaa na yeye mpaka anakojoa kwa kitanda. Sasa huyo kijana ndo alikuwa akinizungusha, "Hey, club night Magongo inakuanga mzuri, hapa kuna kuanga kuzuri." Sasa hiyo harakati ya kuzunguka ndo nilipatana na huyo baba. Unaelewa? Huyo baba siku moja mi nikiwa kwa baa nikitoka ndo akaniambia, "Oh, mambo, unaenda wapi?" Nikamwambia naenda nyumbani. "Kuja nikununulie bia mbili." Kuja. Na mimi naona mchezo mchezo nikamfuata. Na hivyo ndo tulipatana yeye.
Akakununulia.
Na nikalala na yeye hiyo siku, akanipea 3,000. Tukapata chakula ya maybe wiki mzima.
Jamaa alikuwa wapi wakati? Huyu jamaa wako.
Na alikuwa anajua bado nalala na yeye juu yeye ndo anatusaidia kupata pesa. Hauna kazi, mi kazi ni hii ya 150 na itusaidii.
So jamaa alikuwa anajua unalala na huyu mzee.
Eh.
Na akawa amekubali.
Eh, juu saa mimi si hapo sikuwa ati girlfriend at first. Ilikuwa nimekuja kutembea, nikajifanya nimekuja kutembea.
So huwezi sema kwamba alikuwa amekuon.
Alafu alikuwa akimcholea form sana. So nilikuwa naambia huyo mzee, huu ni kazini yangu.
So anawachorea form nyi wote.
Eh, tunaelewa vibaya sana. At the end of the day mi nitaenda na huyo baba, warudi nyumbani, mi nitaenda na pesa kesho.
Huyu mzee mzima anaamusha engine? Hilo swali nafikiria maanake hiyo wakati uko na miaka michache sana, karibu 16, 17,
Alikuwa 14.
14,
Alikuwa anaamka.
na anafanya kazi.
Ni vile sasa, Mungu anisamehe lakini
Yes, hapa tunafunguka.
akiwa juu yako utadhani anataka kukufa juu. Ya Rabbi. Juu ameng'ang'ana ako. Mungu anisamehe, Mungu anisamehe. Ameng'ang'ana mpaka unaona kabisa kabisa ngozi na inavurutana juu ya ile nguvu ametumia.
Ulikuwa unampeleka sana.
Ah, mimi nimekaa tu kama gogo, nimaliziwe nipewe pesa niende nyumbani. Sasa yeye ndo ameng'ang'ana ako.
Na yani mpaka unaona huku kuna kunjana akijaribu kutafuta hiyo, lakini hajawahi maliza.
Mzigo hajaishusha.
Hakuwahi maliza hata siku moja. Alikuwa anachokea katikati, tunaachana naye.
Wewe pesa ishaingia.
Ni hivyo.
Alafu naenda nyumbani unamalizana na mtu wako.
Nakula nyama nasema hatujafanya kazi ngumu leo. Ah ah. Sasa tunaanza kumsengenya huyo mzee. Naambiana huyu sijui akikufia juu yangu nitaenda tu polisi.
Pole lakini we mwenyewe unaiputi ya kucheka lakini nzito. Unajua ni shida inakufanya hivi, unafanya hizi vitu.
Mm. Mm. Mi trauma ilinishika mpaka machozi I think iliisha. Iliisha. Ilikwama ndani. Siwezi lia tena. Ya shida ni 8.
Mzee wa miaka 80 anagurumisha injini na kufia kwa njia.
Mm. Hajaifika mwisho.
I say wale ambao mna watch kidogo mweke watoto mbali, manake kuna vitu ambavyo watakuwa wakisikia wanashinda tunasema nini eh?
Mm. Mm.
Ni safari nzito yake, si mwingine bali ni Faith akiweza kutueleza tu maisha ambayo alipitia ndani, kulala na wanaume wengi sana kabla hata afike miaka 18. Safari yake ilikuwa nzito na tunaendelea na story. Kitu cha muhimu, make sure kwamba una subscribe, una like, una comment so that story kama hii tunapoendelea manze tuweze tuanze tu kumchangia as early as this because mahali tunaelekea ndio kuzito kuliko mahali ambako tumetoka. So turudi hapa Faith,
Mm.
ikawa kwamba huyu jamaa amekojoa, amekojoa, amekojoa.
Mm.
Je, uliendelea naye?
Mm. Ilikuwa kama siwezi kumbuka ilikuwa ni siku gani. Tumeamkia tu siku kama ilikuwa Sunday. Sunday hakuwa anaenda kazi. Tumeamkia tu siku vizuri. Alikuwa mlevi sana, so alikuwa akikuja na pombe sana sana nyumbani. Yaani hiyo siku tumeamka nikamwambia juu leo hauendi kazi, si ufanye hivi, si tukule nyama ama tufanye anything fun leo, hata kama si kupigana. Akaniambia hapana, nimeenda hivi kupatana na vijana mtaani kwa mnazi, wewe utakuja baadaye. Kumbe caretaker amekuwa akipelekea ule kijana information. Yeye akitoka, mimi naingiza mwanaume ndani. So hiyo siku alimwambia kila kitu.
Caretaker aliambia jamaa.
Mm. Mm. Mimi dakika 2, yani sufuri tu, nukta sufuri, mlango ikapigwa teke, mtu ameingia. Nasikia unaletanga wanaume huku wanakuja wanakuendea na bodaboda mnaenda nini nini. Hata before ni explain nilipigwa vita, yani vita mpaka huko nikakwaruzika. Nilipigwa na niko na mimba ya miezi 2. Nikafungiwa kwa choo. Hiyo siku nililala kwa choo, sikutoka, sikukula, sikuenda mahali. The following day sasa akitaka kuenda kazi, ashapasua simu, usisahau alipasua simu already. The following day akitaka kuenda kazi, akanifungulia mlango. Akakaa kama hapa, mi nimekaa kwa mlango ya choo. Akaniambia wewe, after hata kukusaidia hizo zote, wewe ni malaya tu, takataka huwezi saidika. Akachukua chupa ya balozi, akanigonga. Haikunigonga, haikunifikia. Sasa vile alirusha, nikafanya hivi. Ikaenda kwa upande. Akarusha ingine, ikanimiss. Nikaona hapa siwezi. Hapa nitauliwa bure. Vile alifungua mlango akienda kazini na mimi nikaenda. Nikaenda kwa ule kijana wa bodaboda. Nikamwambia mimi vita nimepigwa huko. Sidhani kama nitakaa tena. Akaniambia mimi sasa sijui nitakusaidia aje. Juu yeye pia anaishi na mamake. Hawezi nisaidia na chochote. Nikamwambia haina shida, acha nione vile nitasaidika. Hiyo sasa hapo nishajanjaruka. Nika replace line. Kureplace line nikiweka kwa simu ya rafiki yangu msichana tulikuwa tunasoma naye. Ndio sasa nikaanza kutafuta watu nayo. Mtu wa kwanza nilitafuta ni huyo mzee.
Nikamwambia sina simu, simu yangu ilipasuka. Akaninunulia Oppo A1K. Hapo zimetokea zilikuwa hot cake sana. Akaninunulia hiyo simu. Sana nikapata simu ya kutafuta wanaume vizuri.
Vizuri sasa.
Vile nilirudi jioni hiyo nyumba, sikurudi eti nimekuja kuishi. Nilikuja kubeba vitu. Kabeba kila kitu. TV, redio, mziki, gasi, kila kitu nikafagia. Nikamwambia acha nikwambie kitu nimekubashikia huko ndani ni mattress. Na ni juu nimekuonea huruma. Na hiyo mattress inakuanga na mkojo za kegi ni vile siwezi beba. Kienda zangu.
Unamwambia live live.
Juu sasa already nakuachanisha, hakuna kitu unaweza nifanya.
Ndio.
Nikachukua hizo vitu, nikaenda nikaficha kwa rafiki ya ule kijana wa boda boda. Alikuwa amechukua karento. So akaanza kukaa na huyo kijana, ndo at least pia mimi nikitaka kukuja, anamwambia we toka, malizane na mtu wangu, alafu utakuja. Nikaficha hizo vitu huko. Ona sina kwa kwenda. Sasa nimerudi kama vile nilikuwa Nairobi. Nikaanza kujiambia, ona hapa urongo, silali barabarani tena, silali. Wale watu nilikuwa nimesave na niko na simu mpya, hawa ndo watanisaidia. Nikaanza na mkamba mwingine alikuwa anauza viatu Kongowea. Kalala kwake siku mbili. Kalala na yeye. Alikuwa anaishi Kadogo, mahali kuna nyumba za matope. Kalala, akasema mimi borake nimepata kwa kulala, niko sawa, kujipanga nitajipanga. Ule mzee nikamwambia niko na shida 1 2 3, niko na shida hapa na kule, usifanye unisaidie. Akaniambia fanya hivi, kesho kuja Magongo tupatane. Nikamwambia ni sawa, haina shida. Vile sasa hiyo siku before iishe, nikatafuta kijana mwingine. Nikamwambia niko na shida hapa pale, sina, niko na nyumba but sina anything kwa nyumba. Akaniambia mimi naweza kusaidia na mattress. But unajua lazima tubadilishane. Nikamwambia mimi haina shida. Mimi borake utanipea mattress. Chenye unataka mimi nitafanya. Haina neno. Sasa hiyo jioni yake nilienda Magongo kukesha sasa huko. Nilienda kukesha huko nikingoja asubuhi tupatane na ule mzee. Sasa sina kwa kulala. Nilienda kwa hiyo bar. Nikakaa usiku. Almost kuko karibu kufika saa 8. Nikienda kutoka, nikapatana na baba mwingine. Kama huyo huyo. Lakini huyo maybe miaka ilikuwa si mzee, katikati. Akaniambia unaenda wapi? Ndo nilikuwa naenda nyumbani, nishachoka kukaa hapa. Kuja unijoin. Ah, mimi nayo mwanaume akisema twende, mimi nilikuwa tu naenda. Kulingana na shida nilikuwa niko nazo, niambia twende, naenda tu.
Na wakati mimba bado ina grow.
Akiniambia twende, mimi namfuata tu. Akaniambia ni join, na mimi naye twende nalo. Mimi nikakaa. Nikamwambia niko na shida hapa na pale. Urongo mwingi sana hapo natumia mpaka urongo usionekane. Sijui nitaisema usionekane wataka nini ama wataka kulala na yeye. Ambia niko na hapa pale nini nini, niko na shida. Katumia urongo hata naeka mpaka familia ndani ndo nipate pesa. Akaniambia mimi nayo kukusaidia siwezi kupea pesa ya bure. Nitakupea 5000. Nikamwambia ni sawa, haina shida. Tukaenda guest house. Vile tulienda guest house mzee, unajua wazee wakishakunywa Tusker mbili ni basi. Akalala ile anang'orota. Kulala serious. Hai. Nikasema mimi hata siko kwa mood ya kulala na wewe leo. Nikamwibia 3,000, nikasahau simu.
Yako.
Tena nilitoka mbio ingine mbaya sana. Nikarudi kwa ile ile club. Sasa huyo baba vile aliamka asubuhi alichukua tu simu yangu. Akapigia watu akawaambia mimi ni mwizi. Hata vile alikuwa anasema, Msichana ni mwizi, mdogo hivi, mfupi, mweusi, mfupi sana sana. Ameniibia pesa zangu. Ako na bahati sana mimi sina roho mbaya, ningekuwa nishamroga. Yaani hajui Mombasa. Mi niko na haja hata sitaki kujua Mombasa, mtarogana, mrogane. Niko na shida juu ya shida. So ujue natafuta rent. Huyo kijana, huyo mzee hapo alikuwa kama memba. So nilikuwa tu ningesema jina lake hivi ataletwa. Akanipata hapo asubuhi. Sisi tukaenda Jambo Hotel, malizana maneno, kapewa pesa. Simu ujue sina sasa tena simu. Replace line nyingine. Nikaenda kuweka kwa rafiki yangu. So hatuko rafiki tena. Nikaenda kuweka kwa rafiki yangu tena. Nianze kutafuta wanaume. Kumbe washapigiwa, kila mtu ameambiwa mimi ni mwizi.
Oh, zile contact zako.
So sina wa kunisaidia tena. Ni mimi na Mungu wangu.
Mimba?
Niko nayo. Almost sijui miezi 4. Haionekani kabisa, yani niko tu sawa. Ile pesa nilikuwa nimepewa, nilienda nikarent. Nilikuwa nimelala na huyo kijana akaniletea mattress. Mattress ilikuwa tumeweka kwa mkamba. Nikachukua nikailaza chini. So nguo napanga chini na mattress nalala hapo chini. Sasa ona tushaanza kuingiana na ule kijana wa bodaboda, tuko hivi sasa. Hakuna wa kuniuliza, hakuna wa kuniambia. Nikaona sasa juu sina simu, sina kazi, sina otherwise, nikaingia Kongowea ndani. Nikaanza kutafuta kazi. Nikapata kazi nilikuwa nalipwa 250 kwa siku, 250 kwa siku. Nikafanya, nikafanya. Huyo kijana akaanza kunichelewesha, nikafutwa. Hiyo siku ya kufutwa nikarudi nyumbani. Hapo ndo maisha ikakuwa ngumu na ngumu na ngumu. Kurudi nyumbani nikaamua kulala. Maana niko na mimba. Sijui mtu akiwa na mimba kulala ni rahisi. Nikaamua kulala. Nimekaa dakika tu si mingi. Kasikia mlango imefunguliwa. Kuinuka ni polisi wamekuja kwangu. Nikaambiwa, ah, huyo ndo bibi ya Muuni, wewe ndo tunataka. Nikauliza ni nini inaendelea. Haona vitu zenye nilikuwa nimeficha kwake, nilikuwa nimeuzauza, kabakisha redio. Juu sasa nilikuwa niko na haja na pesa ya kusurvive. So nilikuwa nauza TV, nauza gas, nauza hii, napata pesa ya kusurvive. Nikamwambia ni nini inaendelea? Unajua huyo mtu yeye namjua ni nani yako? Ni boyfriend. Ah, na si anasema huku ni kwake? Hapana, lakini anakujanga. Amesema huku ni kwake. Sasa hapo nikaonekana nasema uongo juu nilikuwa nimechora hii tattoo. Sana nikaambiwa mimi ndo mwizi, mimi na yeye. Nilichapwa 30 minutes na nyahunyo.
Na makarao wanakuuliza nini sasa?
Kwangu kulipatikana na cocaine na bangi na teza, na zote sijui ni nini.
Na kweli zilipatikana?
Zilikuwa hapo mbele ya macho yangu na mimi sijui ni nini. Mi sikuwahi jua, sikuwahi. Juu alikuwa anachukua hizo cocaine na bangi. Mimi nilikuwa naona akifanya hivi. Sijui ni nini. Alafu sasa anaweka kwa lezla, anaweka bangi alafu anaweka cocaine juu. Anavuta. Sasa mimi nilishikwa nazo zikiwa kwangu na sijui ni nini. Naambiwa hii si ni unga hii. Ambia unga yenye najua ni maybe dola. Unga ya ngano. Sijui unga ni nini. Nilichapwa 30 minutes. Nikatamani tu dunia ifunguke inimeze. Lakini naambia Mungu, kama nimefika hapa, najua huwezi niacha. Najipea tu hope. Sasa siku moja nilirudi kazi. Kurudi kazi, huyo kijana akakuja akaniharibia kazi nikafutwa. Vile nilifutwa tena, nikamwambia sasa ujue sina otherwise. Na ujue ni mimi anaombanga pesa. Imagine. Mi naye ameishi kuniomba pesa since Siku ya kwanza tulipatana, aliishi kuniomba pesa. Mi anakuja ananiambia mamangu amepigwa na babangu, naenda naomba ule kijana kikojozi, nampea pesa. Mimi na sijui ni bodaboda yangu imeshikwa, naomba ule mzee miaka 80, nampea pesa. Mimi nikizunguka na wanaume nilale nao wanitumie, nampea pesa. Kafika mahali nikamwambia sahii siwezi chochote, siwezi anything, siwezi kukusaidia. Sijui aliona kama ndo mzigo, sijui.
Mm.
Kaanza kukasirika, nini nini, sijui umeanza kupata wanaume. So hakuwa anajua nalala na watu ndio nipate kusaidika, alikuwa anaona ako peke yake.
Mhm. Mm.
Oh, kwani umepata mwingine mzuri zaidi yangu? Sasa hapo mapenzi imenibebea kichwa hata sioni. Unajua anajua yeye, anajua sikosangi pesa. So mi niko na pesa kila saa, hata siwezi shindwa kulipa rent. Alikuwa anaona hivyo, juu nilikuwa nikimpea pesa sana tena sana.
Mm. Mhm.
Sasa siku moja mi nimeamua kurudi kazi nikafutwa. Vile nilifutwa, rent mwezi ikaisha, rent siwezi kulipa. Nikaambiwa nilipe rent ama nitoke. Niko na mimba in almost 6 months. Mimba hiyo ni 6 months. Ujue mimba iko hivi. Sasa nilikuwa naifinya ndani, naenda kulala na watu wanaume huko Nyali. So nilikuwa nategea 6 ifike. So unajua 6 ikifika ndo personal huwa zinapita mingi. Nafinya tumbo ndani kabisa. Hata mtu akiniuliza, najifanya natembea juu Nyali hakunanga watu wengi, so unajifanya kama ambaye umepoteza fare ama huna fare, unatembea mguu, mtu anakusimamisha, nikupe lift. Alafu ukiingia kwa gari sana unaanza kujifanya uko na stress hivi. Nini mbaya unafikiria nini? Ah, niko na kashida tu hapa na pale. Na mimi naweza kusaidia, naweza nifanyia hivi na mimi. Haina shida. Kwa mimi nilikuwa nikisikia hivyo niko nasema ah, bas. Hivyo nilikuwa bas. Napata pesa hiyo. Nilikuwa nalala na yoyote amepita tu mbele yangu. Borake amenipe pesa. Nilikuwa nalala tu na si mtu mmoja ama watu wawili walikuwa wamelala na mimi. Mtu anakudanganya nitakupea pesa, nitakuja kukuchukua twende mahali fulani nikusaidie, na ni uongo. Niling'ang'ana hivyo nikang'ang'ana kukaa barabarani. Saa hiyo ilikaa kama nimeanza kujiuza kwa lami.
Mhm.
Nipate pesa. Yeye anaona sijui ni kibarua naendanga 6. Mpaka siku moja tukafukuzwa. Juu saa sipati pesa. Sipati kabisa.
Mm.
Tukafukuzwa, tukaambiwa tokeni nje. Hata nilipata vitu zangu zikiwa nje. Nilizipata nje. Tulilala kwa bodaboda yake hiyo usiku. Sasa kila mtu alikuwa ako na tani yake. Unalala kidogo tu mwingine analala. Unalala kidogo tu mwingine analala hivyo. Sasa mi asubuhi vile ilifika, tulikesha tukikuliwa na umbu. Na haezi fanya anything. Haezi, yani hafanyi chochote. Sikia hata ile hata huruma ya Mwenyezi Mungu hafanyi. Hata ile kusema juu uko na mimba yangu na kuna niko na kwetu, acha tu nikupeleke kwetu, wala tushinde tukistruggle hizi mambo zote. Hakuwa anajisumbua, ni kama kichwa iko empty.
Mm.
Fikiri. Tulikuliwa na umbu mpaka asubuhi. Asubuhi nikabishia jirani. Nikamwambia, "Hey, Mama Esther, mambo. Si unipe mahali nilale nijipumzishe juu sijalala usiku vizuri.
Mm.
Ni at least nipate vile nitaanza kufikiria sasa." Kijana akachukua bodaboda lake akaenda kulala kwao. Akaenda kulala kwao. Mimi nimebaki kwa jirani. Na hata ile hakukuambia eti acha nitaona vile nitafanya ama ni renti nitatafuta, hapana. Yeye ameniambia tuonana jioni. Hivyo tu. Nikaachwa hapo peke yangu. Mi nilishindwa nitaanza wapi. Huna simu, huna anything, huna hata kitu naeza uza kwa nyumba.
Mm. Mhm.
Nimebakisha redio. Nilichukua redio nikapeleka kwa Shylock.
Peleka kwa Sairo. Nyumba yenye sasa nilianza kutafuta ni single room. Nilitafuta, nikakosa. Nikajiingiza kwa nyumba ya one bedroom. Ilikuwa inalipisha 12,000 deposit na rent. Nikamwambia acha nikupee 1000, nitakuwa nimekuletea hizo zingine in the next 2 days. Huyo kijana vile alikuja jioni akapata nimeingia kwa one bedroom. Unaona unakuanga na pesa na husemi. Nikamwambia sina pesa. Sina pesa. Imagine vile huwa hunielewi. Sikumwambia kitu ingine. Nilimwambia tu hivyo. Sina pesa. The following day mimi nikaamka, mimi huyo nikaenda Nyali. Finya tumbo, finya tumbo, sikupata mtu. Karudi nyumbani. Kurudi nyumbani hiyo siku akakuja na bodaboda. Bodaboda sasa ilikuwa inalala ndani juu nyumba ni kubwa na ni empty, sina chochote. Landlord akakuja akabisha mlango. Ile alibisha mlango, akaniambia hizi ni siku 3 umekaa na ulisema unaleta pesa hiyo siku.
Siku mbili.
Pesa ziko wapi na uliingia na 1000? Kama huwezi kulipa, we toka tu. Hiyo siku nikazunguka. Nikazunguka kutafuta nyumba. Bahati ya Mungu, nikapata landlord mzuri kwa single rooms hapo Bakarani. Nikapata landlord mzuri. Akaniuliza uko na pesa ngapi? Nikamwambia niko na 2000 na sina hata shilingi. Nikamwambia niko na 2000. Ndio tunaweza ingia tafadhali, juu niko na mimba na niko na bwana, at least tutakuwa tukilipa hizo zingine. We nipe tu siku chache. Ona, mimba imefika 7 months. Sasa hata kuifinya ndani tena ni haiwezi, bado utajulikana.
Haiwezi. Yes.
Utajulikana tu. Mimi nimerudi kule nikachukua vyombo nikakuja. Hata before sijarudi nikapigia huyo kijana. Nikamwambia hello fulani. Unajua nimepigiwa simu nikaambiwa nilikuwa sasa natumia kaswaswadu kambovu, juu iko white, chini unaona. Ni yeye alikuwa ameniletea, alikuwa ametoa kwa customer wa bodaboda. So unaweza piga like ukiangalia chini utaona contact, lakini juu ni white.
Yes.
Sasa nikampigia simu nikamwambia, nakwambia nyanyangu ameniambia ni mgonjwa anahitaji 2000. Sitaki unitumie hata kama ni za bodaboda nitakulipa. Sasa yeye anajuanga niko na pesa, akanipea hizo 2000. Nikaenda nikalipa ile nyumba na tukaanza kukaa. Sasa vile tulianza kukaa, siku 2 zifuatazo nafaa kwenda clinic. Mimi na huyo nikavaa nguo mzuri nikaenda. Vile nilienda clinic sikurudi. Nilienda nikiendanga kabisa. Juu sasa naogopa tukuje tufukuzwe tena nje. Mimi nalia tu barabarani. Sasa hapo nikiwa barabarani niko hivi nikafinya tumbo kisawa sawa. Sema sasa leo it is what it is. Sitaki kujua itatoka, itakaa hai, itajua yeye. Kapatana na Mchina. Kalala naye.
Eh?
Mchina. Mchina.
Mchina. Mlipatana wapi na Mchina? Na tena mkasikizana.
Nyali.
Ilikuwaje?
Barabarani. Sasa nilikuwa nikitembea na nafanya hivi nyuma, nione kama kuna gari itasimama. Nikampiga macho mara tatu nne, akasimamisha gari. Kaongea kizungu kizungu hapo, niko na hoteli yangu hapa afya ni sijui center, Nyali Center. Twende nikuonyeshe. Ah, bwana twende, hata hakuna kitu nafanya mimi, niko free. Sina hata kazi. Mimi nilikuwa tu nikifuata mtu. Kaenda akaanza kuniambia tujaribu mambo ya kulala huku, mambo ya kufanya huku nyuma. Nikamwambia ushoga sijaribu. Sijawahi kufanya kwa maisha yangu. Niambie kitu chingine, lakini sitofanya hayo mambo. Akaniambia haina shida. Mimi chenye nitataka basi unifanyie, haina neno. Wewe tufanye hivyo, unipe, nikupee 3000. Tujaribu tu hata kama ni kidogo, nitakuongezea pesa. Ambia haiwezi, haiwezi. Wewe niambie tufanye kitu ingine.
Jua vituko vituko za wazungu tukafanya, akamaliza nikapewa 3000. Sikulipa nyumba, nilienda kujipea pole nazo.
Mm? Mbona usilipe nyumba?
Sasa nilikuwa nasikia mimi nishachoka. Nimefika mwisho. Yaani nimekuwa kama mimi ndo nasaidia saa mwanaume kwa hiyo nyumba. Ikafika vile sasa hiyo hiyo siku. Nikasema leo siendi. Ona sikuenda vile nilitoka clinic hata sikuenda. Bado nazunguka na ka handbag, kitabu ya clinic, maji na leso.
Mm.
Sikurudi. Nilienda kulala Nyali barabarani. Nikiwa natembea saa 3. Ujue saa curfew ishaingia.
Mm.
Corona iliingia kitambo.
Mm.
Vile sasa natembea hivyo tukapatana na mwenda wazimu. Huyo mwenda wazimu tukaongea na yeye tukaongea. The more namuongelesha the more nalia, the more namuongelesha the more nalia. Saa 3 si wajua hakunanga mtu beach. Nikachukua kale kaswaswadu kangu kasimu kabatoni. Nikaandika message moja mrefu sana. Mrefu. Nikamwambia mimi nimechoka kuishi. Mahali nimefika, nimechoka like literally nimechoka.
Mm.
Na sitaki tena hii maisha. Yaani niliandika yafaa kuitwaje hiyo message ya kutoa uhai.
Mm. Kuna jina venye inaitwa
Sijui suicide message sijui.
suicidal message.
Hiyo. Nikaandika mrefu sana kwa message. Nikatuma. Vile nilituma, mimi nikachukua miguu nielekea kwa beach. Mwendawazimu akaniambia hebu kuja kidogo. Karudi. Akaniambia kaa tuongee. Usikufe moyo, kaa tuongee. Tukaongea, tukaongea. Akaniambia mimi naweza kusaidia. Wewe mwenyewe waokota takataka utanisaidia vipi? Najua mganga mahali. Hebu nipeleke bwana, nimeshafika mwisho. Juu sasa hivi naelekea kujiua. Akaniambia mimi najua mganga mahali. Tulale, asubuhi ikifika nikupeleke. Nikachukua leso yangu, ile nilikuwa nayo clinic, kalala nayo. Sasa siku 2 zimeelekea hata sijaoga, sijaiona maji. Nguo mpaka ilikuwa ya green imeanza kukua brown. Asubuhi akanichukua mpaka Kongowea sokoni ndani. Kapelekwa kwa mganga. Kwa mganga akaniambia, akaniuliza uko na shida gani? Nikamwambia mimi matatizo, mashida, pesa.
Fulus.
Sina, yani furus ndo shida. Sina kwa kulala. Sasa inabidi niseme kama nimefukuzwa na ule landlord aliniambia weza lipa polepole, lakini bibi yake anasema anataka pesa haraka. Sasa unashindwa which is which, utafanya nini? Umeelewa?
Mm.
Sasa mimi niko oh, sijui nitamwambia, mwambie tu rent, pesa na mashida kwetu ishi. Achana na kwetu kwa ndugu zangu. Mi nataka nipate pesa mpaka yaani wale familia wameishi kutuita sisi malaya, takataka, jangili za watoto haziwezi saidia watu, washtuke. Hiyo tu, hiyo tu, hata usikuwe na shida. Wewe fanya hivi, enda ukuje na 1000. 500 coins, 500 noti za 50-50. Mi sikuwa na pesa. Sina pesa. Nilienda Ola petrol station Kongowea. Sasa ni Kongowea, hapa ni kwa mganga, kwenye nimeenda kukaa ni kwa lami. Nikakaa kwa hiyo petrol station. Huyo kijana mwenye anasimamia hall akaniuliza, ni nini umelala hapa msichana? Mimi hakuna, sina kwa kwenda, nakaa tu nafikiria. Na akaniambia, ingia hapa ndani hall tuongee. Nikaingia kwa hall, tukaongea, nikamweleza shida zangu. Sikumweleza zote, nilimdanganya.
Mm.
Nikamwambia niko hivi na vile, sasa niko mgonjwa, sasa nahitajika 1000 niende hospitali. Akaniambia mimi naweza kupea. Unajua niko na kitumbo sasa hata haifichiki.
Mm. Sasa nakuona tu uko na ball. Mm.
Inaonekana but si eti ni kile kikubwa hivi, ile tu inaonekana.
Mm-mm. Mtu anaweza jua uko na ball.
Akaniambia wewe kuja nikuonyeshe. Hawezi amini tulilala na yeye nje. Nje. Like nje. Hii ni hall, tulilala nyuma ya hall, hapo tu nje. Kwa milango ya kuingililia hall. Ile wanaitanga back door.
Tulilalia hapo. Akanipea hiyo 1000.
Yaani mi nafikiria alikuwa akusaidie, alikuwa akutumia ndio akupee, na hapo kuna ball inaelekea miezi 8.
Nika almost kuzaa.
Oh, pole.
Nikachukua hiyo pesa nikaenda nikaivunja yote vile niliagizwa. Karudi. Nikaambia huyu mganga, alafu mi sijaoga juu sina kwa kulala. Si unipe maji nipate kuoga. Akanipea maji nikaenda nikaoga. Hiyo maji alieka majani 3 na habbat soda. Akaeka hapo ndani. Akaniambia enda uoge. Nikaoga nikarudi. Hiyo pesa akaeka kwa kabox. Akaanza kuitana sasa, sijui wahenga na waheguzi, sijui maurongo mingi juu ni uongo tu. Njooni sijui muone mtoto wenu ako na shida. Sasa nikapigiwa simu kwa simu yake. Nikapigiwa na mumama. Akasema mimi ninakuona. Na kakuona uko na shida mingi sana na huyo mtu wako ako na kifaa cha kuendesha kama bodaboda na hakusaidii. Mimi ni ukweli. Sasa mimi kitu nitakusaidia nayo ni hiyo pesa yenye unataka. Unataka kama pesa ngapi? Mi hata nipeni hata 50,000 kwa sasa. Hiyo ingine tutajua baadaye. Sasa mimi nitakupea, ona hiyo yenye umeitisha mara mbili yake kila wiki. Nayo dili imeingiana vizuri. Nasikia nimefurahi sana. At least nitatoka kwa shida. Ni urongo, ilikuwa uongo. Usiku ilibidi nilale huko kwa huyo mganga. Usiku huyo mganga akachukua simu akaniambia, ongea na simu hapa kidogo nakuja. Vile alirudi akaniambia, hao wahenga wake ama waheguzi wamesema alale na mimi. Wanahitaji ule uchafu wa mimi na yeye ndo pesa ikuje. Nililala naye. Akachukua, sitasema aliniumiza lakini alinifuta hivi na nguvu. Kama ambaye anataka kukutoa kinembe yote aiweke kando. Hivi vile mtu anaweza mwambie jamani pole pole, chukua tu tambara unipangue. Nilinipanguza hivi. Niambia sasa hii ndio ilikuwa inahitajika. Kaeka hapo kwa kabox. Kuangalia juu nikaona kuku, sijui alikuwa anafanya nini juu. Kaambia sasa ona huyo kuku ndo anakuangalia na macho yote. Huyo ndo anajua shida zako. Huyo sasa ndo ataleta pesa. Usikuwe na wasiwasi. Akachukua zile, zaitwaje ile sitasema si ya Wakikuyu, ile karabash hiyo, kitu hiyo. Kaanza kunifanyia hivyo kwa mwili mzima. Akaniambia sasa hii huyo mama ashakuona na pesa yako ukujie on Saturday. Ilikuwa hapo around Tuesday ama Wednesday, Tuesday ama Monday. Ukujie on Saturday utapata pesa yako cash na usiende tu uanze kutumia, lakini kuna kitu nitakupea jini akuwa anaishi kwako chini ya kitanda. Nikamwambia ni sawa, haina shida. Mimi borake mshanipea pesa, I'm good to go. Nikamwambia acha leo niende, siwezi kukaa huku. Sasa juu niliogopa kulala na yeye tena. Nilichukua miguu yangu, nilitembea miguu mpaka Bamburi. Kutoka Kongowea mpaka Bamburi. Nenda nikapatana. Mama siwezi ogopa kumtaja jina yake. Auntie Muna, nilikaa huko kwake whole good week. Simwambii shida ni nini, simwambii nina nini, ninamdanganya tu niko na kabiashara inaivana mahali. Wewe acha ikiingiana, mimi ni saa nilianza kumdanganya ni cocaine nauza. Juu sasa unajua cocaine ni pesa mingi, so hata za mganga zikikuja hatajua. Umeelewa? Akaanza kuniambia, na ujichunge sana na hiyo biashara usije ukashikwa na wewe. Nikamwambia ni sawa, haina shida. Nikakaa na yeye hapo. Nilirudi tena kwa ule mganga. Nikamwambia nimekujia pesa yangu. Akaniambia hii Si mimi thought ulienda ukaenda na kabisa. Nilienda nikaenda wapi? Si wewe uliniambia nikuje on Saturday.
Kuja Saturday. Mm.
Nimekujia pesa yangu jamani. Sasa vile tunajibizana, akasema nimekasirika, nimeongea vibaya, pesa imeturn blue. So siwezi beba. Kufungua box, pesa ni ya blue. Kumbe ni pesa tu, pesa kamoja ka 200 wamepaka fururu. Imeturn blue, sasa naonekana eti sasa pesa imerogwa huwezi beba.
Mm.
Nikamtukana we. Kumbe alikuwa ni mganga wa kirongo.
Fake.
Hiyo siku ni vile nilishout hapo ndo watu walianza kusema huyu anakuanga mwongo, mi hata sijui ulimwamini aje wewe. Ilibidi nirudi kwenye nilikuwa nimetoka, kwenye niliacha nimekodisha na nikaenda na sikuwahi rudi. Ilibidi nirudi huko, nikaongea na landlord, nikamwambia mimi sasa leo itabidi niongee ukweli, sina pesa, sina kazi, huyu bwana huyu ndo sasa ataanza kuhudumia.
Mm.
Nimefika mwisho, like I'm done.
Mm.
No, ni ile sikuwahi ambia huyu kijana eti nilipitia shida ama hapana, nilikuwa najificha, yaani najificha, yaani mimi ni mzuri sana mbele ya watu eh.
Mm-mm. Mm. Mm.
Nilimwakalisha chini nikamwambia, acha nikwambie babake, sitafuti kazi tena, bado miezi hii nizae, nishachoka, nimelala na watu mpaka basi tu, hata ni Mungu, sina magonjwa.
Mm.
Kadhani hapo ndo mwisho, akasema afadhali amekubali for once. Nilikuwa napewa 50 bob daily, na hiyo ndo breakfast, lunch na supper. So ilikuwa inanibidi hiyo 50 bob natumia 20 kwenda 20 kurudi. So nilikuwa naenda kukula kwa huyo mama Auntie Muna, nilikuwa nakula huko daily mpaka siku ya kuzaa. Nilikula huko juu hakuwahi nipe pesa.
Mm.
Sisi tulikienda kujifungua hatukuwa hata na nguo. Tulikuwa na socks moja pia moja. Tulifanya kuombewa nguo na mamake. Hatukuwa sidhani alikuwa anafikiria. I think sijui.
Mm.
Siku ya kuzaa ikafika, ikaonekana siwezi zaa normal. Mara ya kwanza nilizaa normal, ndio maana hizo manyama zilikuwa zimebaki, zilitolewa na mkono, iliwekwa zaidi ya mkono moja ama tatu. Nikaonekana siwezi zaa normal, nikaambiwa apelekwe theater. Kaenda theater, kazaa mtoto, si hayuko healthy, hakulia siku 3, akawekwa HDU. Hiyo ni nasari ya watoto wenye hali mahututi. Ikaonekana huyu HDU haezi, kapelekwa ICU ya watu wazima sasa. Kakaa huko wiki ya kwanza, hata kulia halii, hata sijui analianga aje, halii. Kaambia Mungu, nikarudi kwa wodi nikaambia Mungu, unajua mimi huwa nakushangaa sasa hapo naongea na Mungu, mimi huwa nakushangaa sana.
Mm.